Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Duru za kuaminika zinasema kuwa kuna tofauti kubwa ambao umejitokeza ama tunasema crack ambao umejitokeza kwenye chama tawala cha UDA. Duru hizo zinasema kuwa Rais William Ruto ametofautiana na naibu wake ambaye anajulikana kama Rigathi Gachagua. Si jambo la kawaida naibu rais Rigathi Gachagua kususia hafla 11 chini ya wiki moja. I say. Duru hizo zinasema kuwa Rigathi Gachagua namba yake ya simu ikipigwa haingii, na vile vile wasaidizi wake pia hawashiki simu. Wanahabari wamejaribu kuwafikia ndio angalau wapate kujua nini kinachoendelea kati yake na Rais William Ruto. Ni habari ambazo watu wanaziongelelea na mara nyingi huwa wanasema kuwa palipo na moshi hapakosi kuwa na moto. Aisee, ni kivumbi na jasho kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto. Kwa maana naibu rais Rigathi Gachagua ni muhusika mkuu kwenye serikali ya William Ruto, na mara nyingi hafla zote inafaa aonekane, lakini hafla 11 aisee, chini ya wiki moja naibu wa rais haonekani. William Ruto anapiga tu mishe zake za hapa na pale. Na juzi juzi vile rais wa Uganda ama nchi jirani ya Uganda alipofika humu nchini, ambaye anajulikana kama Museveni, alipokelewa na William Ruto peke yake, alafu baadaye Raila Odinga pia akaonekana pale katika hafla ambayo ilifana zaidi. Kwa hiyo wengi wanasema kuwa tofauti hizi zimetokana na ile hali ya William Ruto kukua pamoja ama karibu na aliyekuwa waziri mkuu humu nchini ambaye pia ni kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi. Kwa hiyo siku ya leo tunataka kuchanganua masuala ya kisiasa ambapo figisu figisu kule mtandaoni zinasema kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ametofautiana na bosi wake ambaye anajulikana kama William Ruto. Wewe Samson Ogola, wewe kama bingwa ama mchanganuzi wa masuala ya siasa humu nchini, unaonaje, kunaweza kuwa na tofauti ama kunaweza kuwa na ile hali ya kutofautiana kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua?
Kwanza shukran sana kwa fursa hii. Shida ambayo tuko nayo hapa Kenya ni kwamba watu wamezoea siasa ya malumbano kiasi kwamba kama hakuna malumbano wanaibuni, na hicho ndio inafanyika wakati huu. Hakuna shida lolote kati ya Rais William Ruto na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini wale ambao wamezoea siasa ya mtafaruku, wale ambao wamezoea kwamba lazima namba moja na namba mbili wakuwe na shida hapa na pale, ndio wanaeneza uvumi kama hii.
Lakini ukiangalia kwa undani unapata kama hafla 11 ambazo naibu rais Rigathi Gachagua amesusia chini ya wiki moja aise. Hawezi ona hiyo inaweza kuwa ni kama ka red flag hivi?
Neno kususia inamaanisha kwamba ilikuwa wajibu wake kuhudhuria, lakini hajahudhuria bila kutoa pole. Sasa hiyo ndio kususia. Hii ni kwamba kumekuwa na juhudi hapa na pale ambapo hatujamuona Mheshimiwa naibu wa rais, lakini hiyo haimaanishi kwamba amesusia. Inamaanisha kwamba alikuwa ameshikana kwingine. Okay? So it's not as if the deputy president is avoiding these meetings. It is that the deputy president is engaged elsewhere. And also people take break. I want to give you an example. Wacha nikupatie mfano. Wakati William Ruto alikuwa naibu wa rais, unakumbuka katika serikali ya handshake, kuna wakati watu walikuwa wamemzoea sana awe katika safari ya campaign, ambapo kama alikuwa amepotea tu hata wiki moja, Watu walikuwa wanabuni story mingi sana. Hata media ilikuwa inasema mara ameenda wapi, mara ameenda matibabu, mara ameenda wapi. So that is what you are seeing here. It's like people are used to the deputy president being on the road, okay? Because you know the president and his deputy are not people who are in office. They are not the type of leaders that sit in air-conditioned office. They go to the field. They are hands-on. So when you are not seen, even for a day or two, people start creating narratives to cover for that particular vacuum. But I'm persuaded that the president will be traveling to USA. That would leave the deputy president in charge. And you will see the deputy president, he was just taking a brief. You will see him in Nyeri actually, hivi karibuni. Yes.
Maoni yako kuhusiana na mkutano wa Limuru 3?
And that was
ambapo ukiangalia vizuri unapata kama kuna viongozi wengine kama wakina Kimani Ichung'wah wanasema kuwa tribal meetings ni maneno ambayo yamepitwa na wakati. Watu inafaa wakumbatie umoja wa nchi, lakini si umoja wa makabila. Lakini kuna wengine pia wanasema kuwa Limuru 3, yani the Mount Kenya unity is something very important. Kwa maana kuna wakati fulani Waluhya huwa wanakutana wanaongea kuhusu their unity, at the same time Wajaluo pia huwa wanakutana na makabila tofauti tofauti. Sasa mmoja anajiuliza iweje ama inakuwaje, kwa nini sasa Wakikuyu wakikutana kule sehemu za Limuru ama wanasema katika hafla ya Limuru 3, watu wanaanza kuzua gesi, wanasema ni mikutano ya kikabila, sijui nini, moja mbili tatu.
Kwa maoni yangu sioni shida yoyote na Limuru 3, Limuru 1, Limuru 10. Sioni shida yoyote. Mimi naangazia kwa nini wanakutana. Kukutana sio shida, na jamii wanaruhusiwa kukutana kuangalia mustakabali wa jamii. Okay? Watu wanaangalia kwamba sisi kama Wajaluo tunaweza fanya vipi ili tuimarike. Hakuna shida lolote na kukutana. Lakini mkikutana kwa sababu ya kusema kwamba mnahitaji zaidi ya mnayopata kutoka katika ile keki
ya taifa.
Ya taifa. Then hapo sasa ndio maswali yanaanza. You see, if you are meeting to deliberate on how to move your community forward, what is it that we can do to make our community better? There is no particular problem with that. Communities do meet. Mount Kenya people have the right, the constitutional right to meet however many times they want. The only challenge is when you meet and claim that whatever it is that another region is getting is supposed to be yours. The one man, one vote, one shilling. The claim is Turkana is getting more than Kiambu, yet Kiambu has more people.
People.
So you are meeting to claim that what Lamu is getting should come to Ruiru.
So
that is when now it brings a debate.
Inamaanisha kuwa wewe unapinga hii issue ya watu kusupport one man one vote, kitu kama hicho.
Me, I look at it and naitazama hivi. Is like a double-edged sword.
Kwa ajili kumbuka naibu rais pia ni mkereketwa wa swala hilo.
Yes, it's okay. It's okay. It's like a double-edged sword. The reason as to why I say it is a double-edged sword, on the one hand, there is need for equity.